Serikali inapoendeleza kushirikiana na mashirika mbalimbali katika kupambana na dawa za kulevya nchini, shirika lisilo la kiserikali la Action Aid limeungana na serikali kukabiliana na uraibu huo katika wadi ya Makima, eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Kulingana na chifu eneo hilo Charles Ngari, vijana wengi wanajihusisha na utumiaji wa miraa, jambo analosema limelemaza ukuaji wa jamii eneo hilo.
Kwamba wakati watu wameanza kupanda miraa, hiyo miraa imekuja na maneno mingi ambayo ni ya drugs. Area hiyo watu wameanza kuwa wanafuta bangi sana. Wakati wanauza hiyo miraa wanapandishana na bangi, vijana wengi wakaanza kuwa watu wa kutumia hiyo mihadarati. Na kama serikali na kama chief na administration in general, tumekuwa na mikakati ya kuongelesha vijana, kwa sababu imekuwa ni kitu ambayo sasa unless sisi kama jamii tukubali kuna hiyo shida na ili tuongee kwa pamoja tuone vile tunaweza itatua, inaweza kuwa ni shida kubwa.
Ngari akiongeza kuwa baadhi ya wauzaji miraa wanajihusisha na uuzaji wa bangi, akisema kuwa serikali haitasalia kimya swala hilo likiendelea.
Tumekubaliana kwamba tutasomesha vijana mambo ya mihadarati, madhara yake, na vile vile nimeungana na Bwana OCS ama ni ule anawakilisha police service katika area Makima, ili tuweze kuenesha hii maneno ya kwamba mihadarati ni mbaya kisheria, na wakati tutapata mtu ambaye anaathiri watoto ama wanarika wetu na hiyo mandawa, aweze kuchukuliwa hatua ambayo itakuwa ni ya kufunza hata wengine.
Triza Musyoka anayewakilisha shirika la Action Aid akisema wanafunzi wengi wamewacha masomo kutokana na uraibu wa dawa za kulevya, wengine wakiacha masomo ili wakajihusishe na ukulima wa miraa.
Chief aliweza kusema kitu yenye inamsumbua kwa sasa ni mihadarati ndio imeweza kuharibu eneo la Makima. Maanake wanafunzi hata shule unapata mtoto ni mwanafunzi lakini anabeba zile bangi hata anaenda nazo shuleni. Wazazi wake washajihusisha kwa mihadarati. Unapata tu mzazi auziki kwa mambo ya kulipa karo ya mtoto. Tukaona ni vizuri tuweze kuingililia katikati, tuweze kuelimisha kama ni njia moja kuonyesha masomo ni njia moja ili kujisimamia kimaisha ya baadaye.
Triza akiongeza kuwa uraibu wa dawa za kulevya umewapelekea vijana wengi kutojihusisha na mambo yanayoweza kuendeleza kimaisha, jambo analosema linapaswa kuangaziwa kwa umakini unaostahili.
Tumeona Makima yenyewe imeweza kubaki nyuma na maendeleo, maanake watu wale wengi ni walevi. Sasa tunataka tuweze kuinua Makima yetu kwa pamoja ili tuweze hata kuonekana kama maeneo ile ingine ya kama hapa Embu vile wako kwa sasa.
Baadhi ya vijana kutoka eneo hilo wakikiri kuwa vijana wengi wamezama katika uraibu huo, wakiahidi kuwa watawaelimisha wanajamii kuhusu madhara ya dawa za kulevya.
Kulingana na ile mafunzo hapa tunapata inatusaidia, especially ile maneno Gachagua anasema mambo ya vilabu zile ambazo ziko karibu na shule zifungwe, vilabu ambazo ziko karibu na nyumba za watu zifungwe, vilabu ambazo ziko karibu na vijiji zifungwe. Hiyo ni
Imekuwa siku muhimu ambapo tumeongea nao. Kulikuwa na walimu ambao walikuwa wanaongelesha wananchi wale ni affected na mihadarati na wame promise watabadilika.
Walizungumza haya walipokuwa wakipokea mafunzo kuhusu madhara ya pombe haramu katika kijiji cha Katharane, kaunti ya Embu. Sebastian Maria, Undugu TV.